Kama ilivyo jukumu la mzazi anayesomesha mtoto wake shule, kwanza anamwandaa mwanaye asubuhi na mapema ili aende shule. Na hapa ndivyo alivyofanya Farida Malacha. Huyu ni mzazi wa Abdulaziz Isaka, miaka 14, anayesoma shule ya msingi Chemchem hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Abdulaziz siku hiyo alienda shule na akiwa huko na wenzake wakikimbia mchaka mchaka, alishiona nguvu kisha akakaa chini ghafla, jambo ambalo liliwashtua walimu, kisha wakaamua kumrejesha kwao. Sasa kidau cha Fanani hakikuwa nyuma juu ya mkasa huu, haraka haraka kikafunga safari hadi nyumbani kwa kina Abdulaziz na kupiga hodi. Sasa hapa kidau cha Fanani kilimkuta na kuongea na mama mzazi wa Abdulaziz kutaka kujua mkasa huo, ambapo pia babu yake naye mzee Malacha aliongea.
Hospitali kwa kweli nilifika mara ya kwanza, wakampima wakasema hakuna kitu chochote, lakini pia sikukata tamaa, nikarudi mara ya pili wakampima tena, lakini wanaona afya ya mtoto bado inazoofika sana. Basi kumpima vile hawajaona chochote, wakasema labda itakuwa ni TB imefichika. Basi ikabidi wampe dawa za TB. Zile dawa akatumia miezi 6. Ndugu mtangazaji, mtoto akamaliza madawa yote yale, lakini bado hali ni mbaya. Kwa kweli mwelekeo wake sio mzuri. Kwa kweli mwili wote sasa hivi unaanza kukosa nguvu, hata kuandika atashindwa. Mpaka mikono sasa hivi inaendelea kukosa nguvu, ndugu mtangazaji. Kwa kweli hali ni mbaya. Kwa kweli nateseka, naomba nisaidie.
Natamani angalau angesaidiwa kuhusu tiba, angalau aweze kuendesha aendelee na masomo yake na mzazi wake pia aweze kupumzika. Naomba Watanzania wote tumsaidie mtoto huyu ili aweze kuendelea na maisha yake pamoja na masomo yake aendelee.
Siku moja nilisubutu kumchukua mama yake kwenda mpaka kwenye ofisi za ustawi wa jamii ili kuangalia namna gani yule mtoto tutamsaidia kupitia halmashauri. Bahati nzuri nikamkuta afisa ustawi wa jamii, na yeye alisema ukweli kwamba serikali kama serikali au halmashauri kama halmashauri haina kitengo ambacho kinawasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum. Lakini alishauri jambo, mkiweza kukaa halmashauri, kwa sababu yeye ni mtaalamu, mkiweza kukaa halmashauri na kuweza kupanga haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo kimsingi na mimi nikalichukua lile wazo lake kuhakikisha kwamba nitalipeleka halmashauri na mimi au na wenzangu tukafanya jambo ambalo linaweza likasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum.
Hawa watoto wangefika huko kwenye hospitali kubwa, ili wako madaktari wetu walioteuliwa huko, waliosoma, waangalie hawa watoto wana matatizo gani, ingalau watakaa huko, ili haya usemi wa huyu mtoto wa kike amesema elimu, hata akirudi huko ataendelea na elimu yake. Shida kubwa, hakuna shida nyingine, ni shida ni matibabu tu, kwa sababu huku kwa ukweli daktari zetu ni wa kutusaidia sisi, lakini magonjwa makubwa namna hii hawayawezi.
Ama kweli kabla hujafa hujaumbika, kidau cha Fanani kwa ridhaa ya mzazi nikaongea na Abdulaziz.
Jina naitwa Abdulaziz Adamu, nasoma shule ya msingi Chemchemu, darasa la 7. Hii homa ilipoanzia nilikuwa darasa la 3. Kwa siku mwalimu alikuwa anatuambia tukimbie mchaka mchaka. Kidogo nikawa nimekaa chini, misuli ikawa imebana. Ilipobana, mwalimu akaniambia nini? Nikamwambia misuli imekaza. Mtoto wakaambia na mwalimu anilete nyumbani. Waliponileta nyumbani, mama akanipeleka hospitali, wakaenda kuniambia kwamba ni misuli tu. Mama akaja kunichua, ndo homa hapo ilipoanzia.
Kana kwamba haitoshi, nikafunga safari hadi shule ya msingi Chemchem kwa ridhaa ya mwalimu mkuu wa shule hiyo, nikaomba kuongea na wanafunzi wenzake wa darasa la 7.
Rafiki yangu huyu nilianza kujuana naye tangia utotoni na alikuwa ni mzima tu. Sema katika hali yake ya maisha Akaanza kuugulia ugonjwa. Tulianza kucheza naye katika michezo mingi, lakini siku zilipozidi kwenda ndo hali yake ilizidi, yani akawa hawezi kabisa hata kutembea. Yaani sisi tutamsaidiaje rafiki yetu? Wenzetu wengine wanakuja shule wanatoroka, lakini yeye hawezi kabisa. Natamani kuja lakini anashindwa. Wazazi wake wanamleta na bodaboda, lakini katika siku nyingine haji kabisa. Lakini wenzetu wengine hawaji shule, wanashinda, lakini mwenzetu anakuja. Kwa naiomba serikali imsaidie kumpa huduma safi, lakini hawezi kuja shule.
Ningekuwa mimi ningependa kama watu wenye moyo wa kujitolea wamsaidie apate matibabu yake ili aendelee na ndoto yake aliyokuwepo nayo sasa hivi. Hata shule yuko vizuri, nidhamu yake, taaluma yake, usafi, vitu vyote yuko vizuri. Rafiki yangu ana shida ya miguu na ningependa kama ingeweza vyombo vya habari au watu wenye moyo wa kujitolea wamsaidie apatiwe matibabu ya miguu ya ugonjwa alionao. Mwanzo tulivyokuwa darasa la kwanza alikuwa anatembea, tunafanya naye mazoezi, tunaenda naye chooni, kila kitu tulikuwa tunafanya naye, ila alivyoanza kufika darasa la sita mwishoni, hali hii ndio ilimkuta, akawa kutembea hawezi, kusimama hawezi, ni mtu wa kubebwa.
Nilimwona akiwa na hii shida nikiwa darasa la 4 na alikuwa anaweza kutembea vizuri, lakini sasa hivi hawezi hata kusimama kwa sababu ana ugonjwa wa miguu, imekosa nguvu ya kutembea. Siku ambazo hafiki shule anakuwa amezidiwa na hawezi kuinuka. Akiwa anakuja shule namsaidia, tunamshika kwa wakati wa kuingia darasani.
Hali hii ikamfanya mwalimu wa darasa hilo kuangua machozi mbele ya wanafunzi wakati akisikiliza simulizi ya wanafunzi hao kwa namna alivyoguswa.
Tembea anashindwa kabisa hata kusimama, yaani miguu yake imekosa balance, hata kusimama hawezi, kutembea hawezi, yaani kukaa tu ndo.
Akiwa darasani, mwalimu huyo kwa hisia kali anaeleza alivyoguswa na tukio hilo na kutoa wito kwa wanafunzi ambao huwa ni watoro.
Waweze kupata msaada kama inawezekana wa matibabu na vile vile namna ya kuweza kufika shuleni kila siku.
Ndiyo, ni kweli Abdulaziz Isaka ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Chemchem. Hapa anahitaji msaada wa hali na mali wa matibabu. Hawezi hata kunyanyua mikono yake, ingawa anapenda kuendelea na masomo kama anavyoonekana hapa. Kwa mawasiliano zaidi, hii hapa ndiyo namba ya mzazi wake Sofia Abdul Malacha ambayo ni 0783 550 814.
Wangu kama ataniona, naomba anisaidie kwa
Mwenzangu hapo studio, hebu sema na Watanzania wenzetu, ndoto za Abdulaziz Isaka zinaanza kufifia, ingawa yeye anapenda kuwa mwalimu wa masomo ya sayansi kuwasaidia Watanzania.
kweli ninateseka, naomba unisaidie.
Ni haya tu niliyokuandalia kidau cha Fanani hii leo.
Kwa kweli ninateseka, naomba unisaidie.
Jina langu ni Mohamed Amadi.
Rais, naomba anisaidie. Wananchi wote naomba wanisaidie kwa kweli.